Namna hiyo Pauline Mvunge anatuacha katika upande wa michezo na burudani. Kukumbusha katika upande wa habari ya kutwa nzima leo ulikuwa nami Lulu Hali. Endelea tukufuatilia katika page zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Channel 10 Plus. Endelea kusubscribe, kushare, bila kusahau na kucomment. Lakini na kuacha na utabiri wa leo saa 24 zijazo, na nikutakie usiku mwema.
Huu ni utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu. Tuanze utabiri kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Ziwa Victoria, Ziwa Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa Ziwa Tanganyika, hususan kaskazini mwa Ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Lakini kusini mwa Ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa, hususan kusini mwa Ziwa Tanganyika. Mamlaka ya Hali ya Tanzania inatoa tahadhari ya matarajio ya vipindi vifupi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2, hususan katika pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Tafadhali chukua tahadhari. Pia Mamlaka ya Hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2, hususan kusini mwa Ziwa Tanganyika. Tafadhali chukua tahadhari. Kiwango cha chini kabisa cha joto la chini kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe, lakini pia ikifuatiwa na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini, hususan nyakati za usiku. Na kwa usiku wa leo ni matarajio kuwa maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho, hususan katika visiwa vya Unguja na Pemba, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Mpaka hapa kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.